Mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Shilole lakini vile vile Nuhu Mziwanda na Romy 3D.
Mm. Sawa. Sawa.
Hawa ni watu bwana ambao tumewakuta kwenye kilinge kimoja, na kitu ambacho kinaendelea ni kwamba bwana, tumetoka kuwaletea story kwamba Nuhu Mziwanda inavyoonekana ni kwamba bado anampenda sana Shilole.
Mm. Sawa. Mno.
Huyu ni ex wa miaka kama 7 6 zilizopita, hata 10 zinafika
Nyuma kabisa, kitambo sana. 10, 10 pale elfu tena.
8 6 hivi.
Labda kwenye 6 hivi.
Alishakuwa naye kwenye mahusiano na huyu ndo mwanaume ambaye alipigwa sana na Shilole kwa historia.
Sawa. Mm.
Katika mahusiano ya Shilole, basi Nuhu Mziwanda ni mwanaume ambaye kidogo alitembezewa sana kichapo na Shilole.
Sawa.
Haya mapenzi basi nimeyavulia shati, kupendwa ni ajira.
Mm.
Nini nipate na mimi sina vyeti.
Na mimi sina vyeti. Mm.
Unaona, alimshirikisha Alikiboa wimbo alidedicate kwa Shilole, au sio?
Okay. Kweli.
Kwamba bwana alikuwa kidogo ananyanyaswa.
Nanyanyaswa.
Sasa Nuhu Mziwanda inavyoonekana bado anampenda Shilole na amefanya interview na amekiri hilo kwamba bwana bado anampenda, na anadai hata kipindi anapigwa ilikuwa ni kwa sababu umri wake ulikuwa ni mdogo, kwa sababu alianza kudate na Shilole akiwa na miaka 18. Kwa hiyo anaona Shilole alikuwa sahihi kumpiga.
Kumpiga.
Lakini baada ya kusema vile, Shilole amekuja na kumjibu kwa kumwambia
Si utamu kaja karamba garasa
kwamba ex ameumisi utamu, aliacha kopa akaramba garasa.
Amemisi utamu. Sawa.
So mwambieni
mkumizini. Mwambieni mwambieni
jimbo lishachukuliwa.
Nishaambia kwamba sasa hivi mali yake ishaliwa.
So mwambieni apunguze kampeni.
kazirejesha salamu
Ex anaomba kumrudia, amezirejesha salamu.
Kwa maana yake amemisi maskini.
kaja karamba garasa kaishiwa masikini.
Aliacha kopa.
Unaona Uchebe alivyo kimya. Yuko busy na mambo yake. Shilole anaweza kammisi. Yaani asema kwa mshikaji ndo kamove kabisa, ni asibi hataki hata kuniongelea.
True story, true story, true story, true story.
Lakini yule ambaye unajiletaleta tu. Yaani je, Uchebe anaweza kapata tena yani ile kwamba hivi na maana Uchebe sasa hivi yuko wapi? Kwa sasa hivi ndo kwamba yani Shilole mwenyewe hata kama Uchebe anaweza kuwa anamzidi riziki pesa, Shilole ana pesa nyingi, lakini jinsi ulivyojikipu busy, hautaki tena mashobo sema ni nini?
Ile uchambi limemovu.
Yeah, yani hivyo ndivyo inavyotakiwa. Yani mwenyewe Shilole anaweza kusema da, ila kuna moment sasa Uchebe alikuwa anafurahia kuna vitu fulani nini, anaweza kumkumbuka hivi yuko wapi sasa hivi hata simuoni si nini, akamcheki. Asema kwamba vipi? Usema anaweza kaogopa au anaweza kauliza marafiki zake, vipi huyu ndugu yenu yupo? Yupo, yuko busy, ameshaoa? Bado.
Juma Lokole akaja akasema kwamba jamani, Nuhu kajibiwa, Nuhu kajibiwa. Faraja News akaja akasema sema naye Romy bwana, sura mpaka mwili vyote havina nuru, muda wote kalegelegea tu, utasema nalazimishwa. Faraja News anatembea jamani. Wow!
Huyo si anafanya kazi saa ngapi? Si anafanya kazi muda mwingi yuko Instagram.
Sasa kwamba hata unasema kwamba kajaliwa wewe mwingine sasa kwamba Nuhu Mziwanda siku hizi kachoka kweli kweli, yeye ni kwa kupikia chakula kwenye yeye ni wa kupikia chakula kwenye gesi kweli, tena gesi yenyewe ni ile ndogo, ila maisha ya jamani haya ya wasanii bwana, du ni hatari.
Kwa hiyo tatizo liko wapi?
Ko wanapikiaga wapi? Moto unaupataje?
Kwenye umeme, majiko ya umeme ni sababu. Kwa hiyo pia kwenye gesi yani wanaona kama ni changamoto.
Oh, no. Gesi ko gesi kupikia ni shida.
Ni mbadala, yani gesi itakuwa mbadala, umeme umekata, hamna namna, kwa hiyo inabidi upikie, uchukue jiko la gesi.
Sasa kwamba ni kweli anapikia gesi ndogo, umejuaje? Maanake anavyoonekana labda aliye Faraja News.
Ni mdada huyo? Alienda, walikutana. Walikutana.
Sasa kwamba jimbo lishachukuliwa jamani, pole yake. Jimbo lishachukuliwa jamani, pole pole yake.
Pole yake. Sawa.
Huyu hapa mwingine akaja akasema, huyu mwingine akaja akasema kwamba hii ndo kazi maalum ya huu wimbo. Hii ndo kazi maalum
Ya huu wimbo kwa maeksi.
kwa maex kuwaliza.
Kwa hiyo manake ukianza kujirudisha rudisha, unajua bana, ndio maana mimi wasipendi kujirudisha, yani kujirudisha kwa mwanamke, yani sio kwamba unajua sema, yani sema tu ni kwamba tamaa sometime nini, hey, Mungu yule Imanzi kashapendeza ise, kashakuwa ya moto bendi ni hatari.
Ni udhaifu.
Kwa sababu wewe kwanza tena kumcheki, niambie. Kwa sababu wako na hizo, yani unakuja na mwanangu ushamcheki fulani. Hase mwangu Aisha kanenepa kwa mzuri, yani kasha kakata, yani amekaa poa kinyama wewe. Ah, kwa nanielewa sana. Unaenda unasema ngoja nimcheki. Inakuwaje? Unaongea na mnyama hapa. Namba D. Wewe kwambia sikujui.
Nani?
Nani?
Unikumbuke.
Mkumbuke wewe nini? Ah, niambie. Ah, kumbe ni wewe mpuuzi, unaambiwa na hivyo. Ah, sababu jote tayari kimeshauma na kata tu usimfanye na mambo mengine. Kwa hiyo maanake kujirudisha rudisha hivi ndio sometimes unaibuka.
Anakwambia tena anakwambia nina kazi.
Nina kazi, hem subiri.
Nitafute baadaye.
Sasa wewe subiri na kazi bana. Abe ni fine. Ngoja hapo niongee au nisubiri nipokee simu. Hatari mno.
Mwanangu pia ukitafuta na hela hamnaga simu ya muhimu inaingia kwenye simu yangu eti.
Hakuna kama kuna kata kuna mtu anapiga. Hamnani kipigo tu zingafu kicheki hapa naongea na mtu ambaye ana pesa. Yaani hizo zingine hata kama ni mkuu wa kazi wa kwao anakwambia ah, chana nitapokea baadaye. Kwani hajui kuna kupigiwa simu.
Kasa kwamba jamani, ila Nuhu ni mzuri kuliko huyo Romi. Kasa kwamba kweli, lakini Shilole atulie sasa. Na huyu mzee mwenzie, hao mahensamu wanazingua sometimes. Kwa sababu kwamba watu hawaraki uzuri, kazi kazi na mkwanja.
Hawataki uzuri.
Nadhani hawataki eti.
Hawataki uzuri.
Watu hawataki uzuri, ni kazi kazi na mkwanja. Kwa sababu huo uzuri sio issue. Ingekuwa ni issue angeenda dukani kununua chochote alafu ukamwambia mwenye duka kwamba mimi ni mzuri, hela yako ndo hiyo.
Kama uzuri si kitu.
Ni kazi kazi.
Kazi kazi.
Na ni kazi kazi za nini?
Ni pesa na yani
Ya kuzagamua eti kazi kazi katika kuzagamua.
kwenye mzagamuo itakuwa.
Okay. Wewe mwingine sasa kwamba tunaangalia huyu jamaa ameandika tusi kubwa. Hapa mwingine akaja akasema kwamba oya, mna uhakika tupo duniani jamani?
Tanzania hii.
Sasa kuna vuta bangi wewe eti mna uhakika tupo duniani?
Wengi yani sio hata bangi. Hivi unafikiria kwamba au tumeshahama.
Kwa tuko wapi?
Tumeshapotea. Tumewake tuko duniani. Tuko wapi?
Kwa sasa kwamba Beti Mkwasa mwenyewe sasa. Maana yake ndo Romi 3D.
Nani mwambie Beti Mkwasa.
Si ndo Beti Mkwasa? Au
Mwambie Beti Mkwasa ndio wimbo.
si ndio Beti Mkwasa? Hadi Beti Mkwasa ni mwanaume aliyeachwa au aliye naye?
Kwa atakuwa nahisi
Aliye naye. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba sijui kaingiliaje kwenye hii nyimbo jamani. Au kozi alienda kuwaelimisha kipindi kile Wasafi Village nini. Kwa sababu kwamba nimelipenda hili jibu la Shilole. Kwa sababu kwamba sipendi hii kapo jamani. Kwa sababu kwamba bado anamchapa mwenzie. Alianza kimwili nao kisaikolojia. Mtu mwenyewe aliye naye sasa nuru haipo kabisa. Uso upo kwamba kifupi ni hana raha kabisa. Anaonekana kwenye penzi analazimishwa.
nani Romi.
Romi 3D.